Bwana Yesu asifiwe sana, mama zangu wacha Mungu. Ninawasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Natumaini ya kwamba hamjambo na mnaendelea vizuri kwa msaada wa Mungu. Amen. Leo nataka tukumbushane tena kidogo kuhusu nadhiri. Nadhiri. Kumtolea Mungu nadhiri ni kumwahidi Mungu. Kumwahidi Mungu, kumwahidi Mungu. Wakati wa magumu huwa wanadamu tunaomba, na katika ile kuomba tunakimbilia kumwahidi Mungu. Wakati wa machungu, wakati wa pressure huwa tunaomba, na katika ile kuomba tunamwahidi Mungu, tunatoa nadhiri mbele za Mungu kwamba Mungu ukinijibu kwa hili, nami nitatoa hili, nami nitafanya hivi. Kwa nataka leo tukumbushane wa mama, nataka leo tukumbushane na hata pia baba pia, sio mama tu, lakini nina base sana kwa mama kwa sababu mama ndiye mlinzi familia, mama ndo mjenzi familia, mama ana jukumu kubwa sana la kutunza familia yake. Na ndio maana nataka niongee na wamama tukumbushane. Leo nataka nianzie wamama, mama ambao walikuwa Afrika. Kwa neema ya Mungu wakaletwa katika hizi nchi za magharibi, Ulaya, Marekani, Australia na kwingine huko. Wakati bado safari ndo inapangwa, mama uliomba sana, mama mliomba sana, kafunga na kuomba, mkimlilia Mungu afungue milango, afanye njia muweze mpate azili. Mkamlilia Mungu sana, afanye njia mpate azili, mwende huko. Mungu mwaminifu akafungua milango, azili kapatikana, mmeenda Ulaya, mmefika. Jina la Bwana libarikiwe kwamba mlifika salama. Na sio hao tu, na hata wale mama ambao mlikuwa pia Afrika lakini mna waume Ulaya au mke iko Ulaya na mme iko Afrika, uliomba Mungu afungue milango wakati wa visa. Wakati wa pilika za visa tuliomba Mungu, tuliita Mungu, Mungu ninaomba hii visa Baba itolewe tu. Nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitakuishia wewe Mungu, nitakutolea Mungu. Ahadi nyingi tukampa Mungu. Mungu ni mwaminifu, ni mwenye huruma. Akafanya kazi yake. Visa hizi zikatolewa tena kwa miujiza, tena kwa haraka haraka Mungu akatenda. Visa zikapatikana, ukaenda kwa mume wako au mume akaenda kwa mke wake. Sasa tukafika katika hizo nchi, wa Marekani, wa Australia, wa Ulaya, tukafika humo. Sasa tumefika humo kutimiza ile ahadi ambayo tulimwahidi Mungu imekuwa shida. Imekuwa shida. Tunampa Mungu masababu sasa. Maandiko yanasema ya kama katika kitabu cha Hesabu 30 mstari wa 2, nasema ya kwamba mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa ahadi, asilitangue neno lake, atafanya sawasawa na hayo yote yamtokayo kinywani mwake. Kwa mama, tuliomba sana, tukamwahidi Mungu kwa midomo yetu bila kulazimishwa. Tukamwahidi Mungu, yani Mungu kifanya haya tutakutolea. Tukifika huko Mungu, hey, tutakutumikia. Mama, unakumbuka hiyo ahadi uliitoa ya kwamba Mungu utamtumikia maisha yako yote ukifika kwa Ulaya au Marekani au Australia. Lakini tumefika hapa, tumeanza masababu, Tunampa Mungu masababu, yani masababu. Tumekuta kuna wingu kubwa la ubizi wa kazi katika hizi nchi, basi sisi tumeingia humo, ni kazi asubuhi, ni kazi mchana, ni kazi usiku, ni kazi Jumatatu mpaka Ijumaa, ni kazi Jumamosi mpaka Jumapili. Yani hatuna muda wa kupumzika, hatuna muda wa kumtafakari Mungu, hatuna muda hata wa kwenda kukusanyika na wenzetu kanisani kuabudu. Manake ni kazi, ni kazi, ni kazi, ni kazi. Ile ahadi tuliyomtolea Mungu tumeisahau, na ni hatari sana, ni hatari sana kuahidi na usitimize, haswa unapomwahidi Mungu. Pale unapomwahidi Mungu ni hatari sana kuahidi na tusitimize wa mama. Kwa leo nataka nimkumbushe mama mwenzangu, mama ambaye haujatimiza nadhiri yako uliyomtolea Mungu. Unajua mwenyewe Mungu ulimwahidi nini. Nakuomba mama mwenzangu, ninakuomba, maana hili limesukumwa, tukumbushane hili neno mama. Ninakuomba mama mwenzangu, ukae chini, ukumbuke Mungu ulimwahidi nini. Kwa sababu hata kama utaomba utafunga, lakini bado kuna mlango uko wazi ambao shetani atautumia kila siku kukusumbua. Maana anakuona muongo. Anasema, ha, Mungu yule yule muongo alikuahidi haya na haya na haya, mbona hajayatenda? Wewe si ulimtendea aliyekuomba? Kwa shetani kila siku kukumeza Mungu tushtaki. Anatushtaki kutumia zile ahadi tulizomwahidi Mungu na hatujazitimiza. Mama mwenzangu, ninakuomba kae chini uwaze. Na pia kuna wale mama ambao walikuwa ni mabinti wakaomba Mungu awape waume, au kijana kaomba Mungu ampe mke. Mungu ni mwaminifu, kakuchagulia mke bora. Ile ahadi uliyomwahidi Mungu imekuwa story. Imekuwa ni history. Binti ulikuwa mwimbaji mzuri kanisani, siku hizi kwa yani huonekani. Ukiulizwa, oh, mme wangu kataka twende huku, mme wangu kataka twende huku. Wakati unatafuta mchumba ulimwambiaga Mungu, yani nitakutumikia na nguvu zangu zote na akili yangu yote, mimi na mme wangu tutasimama tukutumikie. Leo Mungu akakubariki, unaanza kutoa masababu ya kwamba mme wako kataka mwende huku, mme wako kataka mfanye hiki, mme wako, mme wako, yaani unampa Mungu masababu hiyo ya mme wako. Ni hatari sana, ni hatari mno. Inabidi tukumbuke nadhiri tulizompa Mungu. Mama aliyekuwa hajapata mtoto, ulimlilia Mungu, Mungu nisaidie watoto, nipe uzazi. Mungu mwaminifu kakupa watoto. Leo kanisani, ibadani huonekani. Wakati ulikuwa unamwambia Mungu, mimi kunipa watoto, nami nikuimbie kwa furaha, nami nifanye hivi kwa furaha, nitakutumikia. Mungu nipe ushuhuda. Mungu katenda, kakupa watoto, sio mtoto, watoto. Leo ibadani ukiulizwa, watoto wananisumbua jamani, watoto hawa ni kazi. Sasa swali jamani, Mungu akikunyima watoto uendelee kumuomba au ni bora Mungu alitimiza ahadi yake ili nawe pia utimize ahadi yako? Sasa kwa mama, tumekuwa tunampa Mungu masababu sana na kushinda kutimiza ahadi yetu mbele za Mungu. Mungu atuhurumie sana. Mungu atuhurumie mno. Yaani ninaomba kila mama tu, yani ni katika aina mbalimbali za maisha, katika vitu vya maisha huwa tunamwahidi Mungu.
Sio haya tu ambayo nimetaja, kuna mengine mengi ambayo sikuyataja, lakini unayajua, unayakumbuka mwenyewe. Katika hali ngumu Mungu aliyekuokoa, ulimwahidi Mungu nini? Je, umetimiza? Katika ile pito zito ulipitia, ukamwahidi Mungu, ukinitoa hapa Mungu nitakutumikia. Je, Mungu ulitimiza? Katika ile tatizo lilikuwa ukiangalia unasema hapa ni Mungu tu, kama Mungu hanitoi hapa siponi. Lakini Mungu mwaminifu akatenda, akakutoa. Je, unakumbuka kumrudishia shukurani? Ahadi uliyoahidi unaitimiza? Mungu atuhurumie sana. Muhubiri 5 na mstari wa 4 inasema ya kwamba ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuitimiza, na Mungu hapendezwi na wapumbavu. Tekeleza ulichoahidi. Ni afadhali kutoweka nadhiri kuliko kuweka nadhiri kisha usiitimize. Alafu tuangalie ule mstari ule wa 6, nasema ya kwamba angalia mdomo wako usikuingize dhambini, halafu ikupase kumwambia mjumbe wa Mungu kwamba hukunuia kutenda dhambi. Ya nini kumfanya Mungu akukasirikie na kuiharibu kazi yako? Hiki ni kitabu cha Muhubiri 5 mstari ule wa 4 hadi wa 6. Kwa nini kumfanya Mungu akukasirikie na kuiharibu kazi yako? Wamama, kuna vitu vingi tunapitia katika maisha bila pia kujua sababu. Unakuta tunafanya kazi usiku na mchana. Wala ambao mlifika Ulaya, Australia, si Marekani huko, unasema kila uko busy, lakini unaofanya kazi asubuhi, mchana, usiku, Jumatatu, Jumapili, lakini hauoni matunda. Ni madeni juu ya madeni. Tukae chini tujiulize, kwa sababu tumeshashindwa kutimiza nadhiri. Mungu hashindwi kutukasirikia. Ni maandiko yanasema, kwa nini kumfanya Mungu atukasirikie? Tujilinde kumfanya Mungu atukasirikie, kwa sababu tulitamka kwa midomo yetu wenyewe, tuliahidi kwa vinywa vyetu wenyewe, tukasema Mungu tutafanya, lakini hatujafanya. Kwa hiyo ndio maana nakuta magonjwa mengi yanaingia, matatizo mengi tu yanatupata, ndoa zinakuwa na matatizo, familia zina matatizo, hatujui kwa nini. Mapito ni mengi, na watu wanafanya kazi sana, lakini hela haionekani. Kumbe kuna mlango bado upo wazi ambao adui anapitia. Kuna mlango bado upo wazi adui anapitia kuharibu baraka zetu, kuharibu kazi ya mikono yetu. Mama wenzangu, ninaomba tujitahidi sana kukaa chini na kutafakari haya. Tukae chini tukumbuke ni wapi tulimwekea Mungu nadhiri. Unakumbuka ile hali yako ambako mwenyewe ulikuwa unaona kama hauwezi, yani hapo ndio mwisho wa maisha yako. Unakumbuka mama yangu mwenyewe, na katika ile kulia na kuomboleza ulimuita Mungu na ukamwekea Mungu nadhiri, ukafanya ahadi na Mungu. Mungu akatenda kazi yake. Sasa hii inabaki ni kazi yako, ni kazi yangu. Tutekeleze ahadi zetu, tutekeleze ahadi tulizo muahidi Mungu. Tukisoma katika Kumbukumbu la Torati ile sura ya 23 na mstari wa 21 inasema ya kwamba utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Mama, umesikia?
Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Kwa hiyo hata tusahau miaka na miaka, tujisahaulishe miaka na miaka, Bwana Mungu hataacha kuitaka kwetu. Kwa hiyo tunatakiwa tu tukumbuke kwamba inahesabiwa kuwa dhambi, katika dhambi na hii imo. Tuendelee katika ile mstari wa 23, tunasema ya kwamba yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya, kwa mfano kwa ulivyomwekea nadhiri Bwana Mungu wako, ni sadaka ya hiari uliyoiahidi kwa kinywa chako. Hakika ni sadaka ya hiari ambayo tuliahidi kwa midomo yetu wenyewe bila kulazimishwa. Kwa hiyo mama zangu, tujitahidi sana, tumuombe Mungu msamaha, atusaidie tutimize nadhiri. Kama tayari ushaanza kuitimiza nadhiri yako, Mungu akubariki uendelee kuitimiza. Na mama ambaye bado hujaanza kutimiza ahadi yako, Mungu akusaidie sana, akutie nguvu, akuwezeshe ili uitimize. Amen. Mungu atubariki sana. Mungu akubariki mama mwenzangu kwa kutimiza ahadi ya Mungu. Amen.